Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi naomba ambao tuko viti vya nyuma tuweze kusogea viti vya mbele. Sogee viti vya mbele. Usitamani kiti mbele yako kibaki wazi. Amen.
Amen.
Kisibaki wazi. Tujaze viti vya mbele, viti vya mbele. Kwa wasionifahamu majina yangu naitwa Jackobo Dickson. Nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya. Na asubuhi ya leo Mungu ameachilia neema hii niweze kusema na wewe mambo machache ya msingi sana. Naamini katika hayo kuna mahali ambapo tunaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi naomba hapo ulipo fungue na mimi katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya kwanza, sura ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Aliyepata naomba aweze kutusomea. Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Amen.
Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia, bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampeleka mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake, akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampeleka mfalme wa Israeli waraka ule.
Endelea.
Sema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako, ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake, akasema, je, mimi ni Mungu niue na kukuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Amen. Tuombe. Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya neema yako na kibali chako ambacho umekiachilia asubuhi ya leo kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye umempa kibali hiki, mfalme wa falme, siku hii ya leo, Jumapili hii ya leo, ambao Bwana umeipenda na kuweza kuichagua ya kwamba tuweze kuwako mbele zako. Nasi e Bwana tunalibariki jina lako na tunalitukuza jina lako. Mungu, kaseme nasi kwa ajili ya hili ambayo umekusudia Jumapili ya leo tuweze kulipokea. Jehova mfalme wa falme, naomba saa hii ambapo naenda kusema na watoto wako, nisiseme ile hekima ya kwangu, maarifa ya kwangu, bali ukaseme wewe ndani yangu, ukaachilie kile ambacho umekusudia sawasawa na mapenzi ya kwako kwa sehemu ya kila mmoja mmoja, e Bwana, ukapate kuachilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Fungua fahamu za kila mmoja mmoja, ili Bwana katika kila ambacho umekusudia aweze kukipokea sawasawa na mapenzi ya kwako. Jehova mfalme wa falme, ukaachilie utulivu ndani yetu na ukaweze kusema kwa lugha nyepesi, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma kwenye Wafalme wa Pili ile sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Ukisikia siku ya kutoa visingizio vyote. Unajua watu tuna visingizio sana. Ila leo nataka nitoe visingizio vya kila mtu. Haleluya. Haleluya. Na somo langu leo linasema ondoka uangaze. Ondoka uangaze. Ondoka uangaze. Nakwambia visingizio vya wengi leo vitabaki hapa hapa. Haleluya. Tukitoka hapa tunaenda kuangaza huko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ondoka uangaze. Ondoka uangaze. Tunaposema ondoka maana yake ni kitendo cha kupiga hatua. Tunaposema ondoka maana yake ni kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye nafasi ya kuondoka, ukiangalia Kiswahili, Biblia kwenye Kiswahili cha habari njema, utakutana neno inuka uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka ni kitendo cha kwamba tayari mtu ameshainuka na kuweza kuianza safari. Lakini hapa anatuambia ondoka. Ondoka uangaze. Ondoka uangaze. Ni kwenye biashara ya kwako, ni kwenye kazi yako. Anachosema ni uondoke uweze kuangaza. Aidha ni mtaani, ni sehemu yoyote, mahali kokote ambapo upo. Kitendo ambacho Mungu anasema asubuhi ya leo ni wewe kuweza kuondoka na kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kitu cha haraka haraka, kwa nini anasema ondoka? Neno ondoka ni neno ambalo sio rahisi rahisi. Naposema sio neno rahisi rahisi, maana yake ndani ya ondoka iko amri. Ondoka imebeba amri ndani yake. Imebeba amri ndani yake. Ni sasa na mtu anakuambia toka hapo ulipo, toka hapo ulipo. Amekwambia naomba uondoke. Maana yake ni amri. Toka hapo ulipo. Pengine kuna jiwe linatoka huko juu litakubonda hapo. Haleluya. Pengine nyumba itashuka. Kwa hiyo nakwambia toka hapo ulipo, maana yake ondoka. Sio naomba uende sehemu, ondoka. Bado naona sina nauli, nimesema ondoka. Kwa neno ondoka limebeba amri ndani yake. Na Mungu anapotumia neno hili la ondoka, maana yake ameshaona kwamba kuna mazingira ambayo watu tumekaa hatutaki kupiga hatua. Tumekaa kana kwamba tumefika. Tumekaa ni kwamba hatuhitaji Nyongeza yeyote, hatuhitaji hatua yeyote, ni kama tumeshafika tayari. Aidha ni kiwango cha huduma, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwalimu, wewe ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, wewe ni katibu, umekaa unaona umeshafika tayari, lakini anasema ondoka uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba kwenye kiwango ulicho nacho bado hicho hakitoshi, unatakiwa uweze kuvuka, kupiga hatua nyingine kwenye hiyo hatua. Haleluya. Sasa tumesoma hiyo Wafalme wa Pili. Kuna vitu kadhaa hapa ambavyo nataka tuweze kuviona. Unakutana na habari ya huyu mwanamke, huyu binti wa Israeli ndani ya Samaria, na unakutana na habari ya Naamani, jemedari wa jeshi la Shamu. Anasema kwamba alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo, alikuwa na mamlaka, na alikuwa kwa nguvu ambayo alikuwa nayo, anasema aliweza kuleta ushindi sana kwenye vita vyovyote alivyoingia. Alikuwa na nguvu ambayo akiingia vitani, mfalme wa Shamu anajua hapa natoka na ushindi. Lakini kitu cha ajabu anachosema ni kwamba huyu jamaa alikuwa na ukoma. Tunaenda sawa sawa? Na anaposema kwamba alikuwa na ukoma, walipoenda kupambana vita Israeli, walipoenda kupambana na mfalme wa Israeli, wakati wanatoka kule na ushindi, anasema kwamba akachukua binti mmoja ndani ya Samaria akamfanya kuwa mfungwa, akaenda naye wapi? Shamu. Bwana asifiwe. Yule binti ambaye amechukuliwa amepelekwa Shamu. Na leo nataka niseme na wewe kwa habari ya huyu binti ambaye kikawaida hauwezi kusikia akizungumzwa. Utasikia tu binti akachukuliwa akapelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka niseme na wewe kwa habari za huyu binti. Kuna kitu kikubwa ambacho amekifanya huyu binti, na nataka niseme na wewe kwamba kwa hicho kuna mahali ambapo Mungu anataka tuweze kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa alikuwa ni binti ambaye kibiblia naweza nikasema kwamba hata Biblia yenyewe imemnyanyapaa. Nataka kuonesha sifa zake hapo. Kama vile hata Biblia imemnyanyapaa. Lakini kuna kitu ambacho amefanya ambacho leo nataka tukaweze kukiona. Ngoja nikupe sifa za huyu binti. Sifa za huyu binti. Sifa yake ya kwanza. Sifa yake ya kwanza, huyu binti alikuwa mfungwa. Alikuwa mfungwa. Sifa ya huyu binti, alikuwa mfungwa. Ukisoma kwenye aya ya pili ndio unakutana na habari ya kwamba walipopita Samaria akamchukua binti yule akaweza kwenda naye toka nchi ya Samaria, toka nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuambia ondoka uangaze. Kuondoka ni kupiga hatua. Kuondoka ni kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kuondoka hakukubembelezi. Anaposema Mungu ondoka, hakubembelezi. Maana yake anataka uweze kutoka hapo. Utake usitake, unatakiwa kutoka mahali hapo ulipo. Na tunaposoma kwa habari ya huyu binti, ni binti ambaye aliweza kuondoka ndani ya Samaria, lakini aliweza kuangaza katika nchi ya ugeni. Aliweza kuangaza ndani ya Samaria. Aliweza kumwambia bosi wake kwamba isee, hapa naona kama mme wako angekuwa na nabii aliyeko Samaria, ni kama angepona ugonjwa alio nao. Nataka nikutangazia asubuhi ya leo ya kwamba pamoja na mazingira ambayo unayo, pamoja na ufungwa ulio nao, pengine unaweza ukasema isee, na magonjwa hapa, lakini nasema nini? Ondoka uangaze. Haijalishi kwamba kuna mazingira unaona kabisa kama nimefungwa, naona biashara yangu kama imefungwa, naona kama sisogei kabisa, sipige hatua. Lakini kitu anachosema hapa ni kwamba sifa ya kwanza ya huyu binti ambaye aliweza kuongoza, aliweza kuondoka ndani ya Israeli akafika ndani ya Shamu, na amefika si kama aliye huru, amefika kama mtumwa, amefika kama mfungwa, lakini ndani ya ufungwa aliokuwa Nao Shamu akaelewa ya kwamba yuko Mungu nilikotoka, ya kwamba yuko Mungu mahali nilikotoka. Haijalishi ya kwamba nimetoka sehemu ambayo kuna watu wachache, haijalishi ya kwamba kanisa ambalo nipo ni kanisa ambalo lina watu wachache, lakini pamoja na kwamba kuna watu wachache, watu wataelewa huko nje, watu wajue kwamba ndani ya kanisa niliko yuko Mungu aliye hai, ndani ya Israeli yuko Mungu aliye hai. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, pamoja na mateso ambayo shetani anaweza kuachilia juu yako, lakini ondoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Alikuwa mfungwa, mfungwa, lakini aliondoka kaangaza. Mimi ni mfanyakazi wa ndani, kwa hiyo mimi sina mamlaka yoyote. Kwanza mimi, yani unajua kuna watu tuna visingizio sana. Kuna watu tuna visingizio sana sana. Nimekwambia leo visingizio vinafanya nini? Leo visingizio vinafanya nini? Kiwango ulicho nacho bado hakitoshi. Mazingira uliopo bado hayatoshi. Ni lazima tuweze kufanya nini? Kuondoka na kuangaza. Sifa ya pili, alikuwa hana jina. Alikuwa hana jina. Unajua mimi sasa mimi naona kama vile mazingira yangu mimi yani sielewi kabisa. Na unajua naona kama sina mtaji, mimi sina hela, kwa hiyo siwezi kufanya ile biashara, siwezi kaanza biashara yote. Sina mtaji mimi. Huyo alikuwa hana jina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hana jina. Na mbali na kwamba alikuwa hana jina, aliondoka akaangaza. Asiye na jina, hebu nipungie mkono. Kama una jina nipungie mkono. Unajua huna jina, nipungie mkono. Kwa hiyo mwanamke ni zaidi ya kwako. Kuna watu hawajanielewa. Nasema huyu mwanamke ni zaidi ya kwako. Haleluya. Huyu hana jina, wewe una jina. Maana yake ni zaidi ya teso alilokuwa nalo yeye, au mazingira aliyokuwa nayo yeye, ni zaidi ya mazingira ulio nayo wewe. Tunaenda sawa sawa? Sasa kama una jina, yeye hana jina, alafu nasema siwezi nikaangaza isee pale kwenye ule mtaa, najua kabisa wamekaa wachawi pale, wewe ukiongea chochote unalo. Mwenzako hakuwa na jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda hujanielewa. Hebu nisomee kwenye huo mstari wa pili A. Nisomee mstari wa pili A. So, mstari wa pili A. Mstari wa pili A. Nisomee hapo.
Mstari wa pili.
Ndio.
Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi.
Hapo hapo wakamchukua kijana mmoja mfungwa kutoka katika nchi ya nini? Ya Israeli. Mfungwa kijana. Sasa wewe unaitwa kijana fulani, kijana fulani, unaitwa fulani fulani, unaitwa Jacobo, unaitwa Samueli, unaitwa Ana. Hata kama utaitwa mfungwa, utaitwa mfungwa Ana. Mwenzako anaambiwa mfungwa. Amen. Twende. Hana jina, hajatajwa. Lakini Naamani tumemuona jamaa katajwa. Bwana asifiwe. Na nchi imetajwa. Maana yake nchi imeonekana kuwa ni ya thamani kuliko mtu. Anasema hana jina. Unajua mimi sina jina kazini kwangu. Mimi sina jina hata mtaani kwangu, watu hata wanijui. Hata ukiuliza mtaa wa pili hawanijui. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo kwamba pamoja na hauna jina, watu hawakujui. Acha waweze kujua pale ambapo unamtambulisha Mungu aliyeko ndani yako. Waweze kujua kutokana na pale ambapo ulipo kwamba mahali Toka aisee, yupo Mungu aliye hai, na waweze kujua kwamba unaye Mungu aliye hai,
Amen.
kwamba sina jina, haina shida. Watakuja kutafuta jina lako mpaka walipate. Bwana Yesu asifiwe. Watatafuta jina la kwako mpaka walipate. Sio wewe uanze kujitambulisha, jamani mimi naitwa fulani, alafu watu wako busy, hawana habari ya kutaka kujua jina lako. Jamani naitwa fulani. Alafu baadaye wanakuja, ulikuwa unasemaje pale asubuhi? Haleluya. Haleluya. Hana jina. Sifa ya tatu. Sifa ya tatu, alikuwa nchi ya ugenini. Alikuwa nchi ya ugenini. Ukisoma hiyo mstari wa pili a unakutana na maneno ya kwamba toka nchi ya Israeli. Toka nchi ya Israeli. Kwa hiyo alipiga hatua kutoka Israeli kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni binti ambaye katika Shamu, kwa Shamu alikuwa katika nchi ya ugenini. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa katika nchi ya wapi? Lakini akainuka akafanya nini? Akaangaza. Akapiga hatua akaangaza. Mbali na kwamba alikuwa katika nchi ya ugenini, ila aliondoka akaangaza. Unajua wengi tuna kawaida ile ya kusema, unajua huku nakoenda huku sina hata mwenyeji. Kwenye biashara hii kuna watu nimewakuta hapa wenyeji kweli kweli, wakongwe, wana mitaji ya laki na kitu, milioni na kitu, bilioni na kitu. Mimi ndo kwanza na mtaji wa 50,000 hapa, nitatoboa hapa. Anasema alikuwa katika nchi ya ugenini. Sifa yake ya tatu, nchi ya ugenini. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ya ugenini, huyu binti asiye na jina, huyu binti mfungwa, huyu binti ambaye alikuwa katika hiyo nchi ya Shami, anasema kwamba pamoja na mazingira aliyokuwa nayo kule ugenini, watu ambao wanafanya nao biashara waliweza kutambua ya kwamba ise tuna ugeni hapa ambao sio wa kawaida. Kwenye kampuni ambayo alikuwa anafanya kazi, watu wakaweza kuona kwamba ise tumepata mgeni ambao si wa kawaida. Hata bosi akaanza kusema ise, naona kuna utofauti, kazi zilikuwa haziendi vizuri, lakini naona sasa kuna kazi ambazo zinaenda vizuri. Kuna mazingira ambayo naona kama yalikuwa hayako sawa, lakini sasa naona kama mazingira haya yako sawa. Anaanza kuuliza hivi, ni nani kafanya hiki? Anaanza kuuliza hivi, nani kasafisha hapa? Nani kapangusa hii meza? Nani kafanya hiki? Huyu mtu yuko ugenini, lakini pamoja na kwamba kuna watu wamekuta pale, hakuangalia kwamba niko ugenini. Alichoangalia ni kuweza kuondoka na kuweza kuangaza. Asubuhi ya leo nasema ondoka hapo ulipo uangaze. Nasema ondoka uangaze. Haleluya, haleluya. Nasema ondoka. Watu bado hawajanielewa. Nasema ondoka uangaze. Nasema ondoka uangaze. Ondoka uangaze mahali hapo. Ni kwenye kazi, kwenye biashara ulio nayo, ondoka uangaze. Kwenye utumwa ambao unaweza ukaona ni kama utumwa, kwenye ufungwa ambao unaweza ukaona ni kama ufungwa, pamoja na kwamba pengine mazingira ya watu unaokaa nao hawakuelewi, hata jina lako hawataki kujua, lakini pamoja na yote ni wewe uondoke na uweze kuangaza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Katika nchi ya ugeni. Sasa unajua kitu kibaya sana ni kwamba watu hatuelewi katika nafasi ya ugenini kuna nini. Ugenini kuna raha. Mgeukie mwenzako mwambie ugenini kuna raha.
Ugenini kuna raha.
Mwambie tena kuna raha.
Ugenini kuna raha.
Mwambie usiseme isee, nimetoka kule Kigoma, mimi nimetoka kule Shinyanga, nimetoka kule mimi Iringa, kule Mbeya, nimetoka huko Moshi, hapa Dar es Salaam mimi ni mgeni. Mwambie mwenzako ugenini kuna raha.
Ugenini kuna raha.
Mtikise, naona kama kalala, mtikise kidogo, mwambie ugenini kuna raha.
Ugenini kuna raha.
Haleluya, haleluya. Unajua ukisoma kwenye Biblia ya Amplify yenyewe haina Kiswahili na Kiingereza tupu. Kwenye hiyo ondoka uangaze, kuna namna ambavyo anaidadavua, anasema ondoka kwenye hao mazingira ya mahali ulikozaliwa, kwenye huo mgandamizo wa mazingira ulikozaliwa. Yaani kuna ile namna ya fikra za ulikotoka kwamba hapa yaani hapa naona ndugu zangu hawasogei, naona hapa ndugu zangu hawapigi hatua, naona kuna namna ambavyo walivyoanza, walianza kwa spidi, lakini wakifika mahali fulani wanarara. Kuna mazingira ambayo Amplified inachanganua, inasema ise, kwa mazingira ambayo unaona kuna depression, kuna mazingira fulani ya mgandamizo ambayo unayaona, lakini anasema pamoja na hayo yote, haijalishi kwamba umezaliwa kwenye mazingira fulani, haijalishi kwamba hauna kibali ndani ya sehemu fulani fulani, lakini pamoja na yote watu wamelala. Haleluya, haleluya. Nasema pamoja na yote.
Uangaze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nikiangalia kule kwetu ni kama hivi hivi. Walipofika tu kwenye kiwango kama hiki, hapo hapo hawajaendelea, hawajasogea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ondoka uangaze.
Uangaze.
Ondoka uangaze.
Uangaze.
Na sifa ya nne, alikuwa mtumwa. Mstari wa pili b anakwambia akawa akimhudumia mke wa Naamani. Kwa kazi yake ndani ya ufungwa aliokuwa nao ulikuwa sio wa kukaa gerezani, kaa hapo usubiri chakula tukuletee. Geukie mwenzako mwambie afadhali hiyo ya kukaa gerezani unasubiri chakula. Haleluya. Lakini hakuwa amekaa, hakuwa mfungwa wa kukaa gerezani. Alikuwa ni mfungwa na mtumwa ndani yake. Biblia inasemaje? Akamwambia bibi yake. Haleluya. Ikiwa alimwambia bibi yake, maana yake ni kwamba huyu bibi au huyu mke wa Naamani, maana yake alikuwa ameshazeeka tayari. Haleluya. Kwa kazi zote ambazo angefanya huyu bibi, alikuwa anafanya nani? Alikuwa anafanya huyu binti. Zote alikuwa anafanya huyu binti. Alikuwa mtumwa. Sasa ngoja nikuoneshe kazi kubwa ambayo aliifanya kwenye nafasi ya ufalme wa Mungu, kwenye habari ya ufalme wa Mungu. Kazi aliyofanya kwenye habari ya ufalme wa Mungu. Kazi ya kwanza, alitangaza thamani alikotoka na watu wake. Alitangaza thamani ya alikotoka na watu wake. Unanielewa sasa? Punga mkono kama unanielewa. Alitangaza thamani ya alikotoka na watu wake. Mtaani kwako unatangazaje kuhusu hekaluni hapo? Haleluya. Anasema alitangaza thamani ya alikotoka na watu wake. Ukiwa kule kwenye kazi yako, kule kwenye biashara yako, unasemaje nako kuabudu mimi, nako kuabudu pako hivi na hivi? Unaitangazaje thamani ya mahali hapo? Unapokuwa na marafiki zako, ukaona rafiki yako anawaza kwenda China, akikuuliza ise, una kazi, alafu na kazi wakati huo unatangazaje kazi yako? Haleluya. Unaitangazaje kazi yako? Unajua huyu jamaa anaenda China. Anaenda wapi? China. Rafiki yangu kweli kweli. Na wewe kazini kwako kule, kazi unayoifanya, umepata neema, unafanya kazi ya kufagia pale. Sawa eh?
Sawa eh? Halo, punga mkono kama tunaelewana. Anakwambia sasa, rafiki yangu, nimekuja kukuaga bwana, nataka niende China, lakini kuna namna ambavyo naona kama bila company ya mtu wa kwenda naye, kama vile kuna mambo hayatakaa sawa sawa. Haleluya. Akakwambia vipi, una kazi? Una kazi? Unamwambiaje? Unamwambiaje? Haleluya. Anasema alitangaza thamani ya alikotoka na watu wake. Tulio wengi. Jamaa naenda China, anahitaji company. Kule nafanya kazi ya kufagia. Una kazi? We acha tu, nakwambia ile kazi. Ile kazi hamna amani kabisa. Kwanza hata bosi mwenyewe anataka kunifukuza. Unajua juzi wafanyakazi wenzangu walikuwa wananiangalia vibaya. Acha, acha kabisa. Maana nini? Anataka kuweza naye kufika wapi? China. Anatangaza sifa mbaya ya mahali alikotoka. Kanisani kwenu aisee, pakoje? Unajua pale mimi bwana, tangu nimefika naona mambo yangu hayaendi kabisa. Sio ni kama kuna Mungu pale. Sielewi hivi Mungu kweli yupo ama hayupo? Si kasafiri labda. Vipi kwenu yukoje? Kwetu ni moto, mafuta ukija unakanyaga, yani ukitoka hapo wewe ni new brand mpya. Haleluya. Lakini mimi toka nimefika pale yani sielewi, yani naona mazingira yanaenda vibaya tu, yani kazi zangu hazieleweki. Yani naona kama ndio imeisha hapa hapa. Imeisha hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anachosema ni nini? Alitangaza thamani ya mahali alikotoka. Unisikilize sawa sawa. Huyu binti amechukuliwa ndani ya Samaria. Jamaa amechukua ushindi. Kikawaida haraka haraka ilikuwa ni binti wa kunyamaza kule utumwani. Alikuwa ni binti wa kunyamaza kule kwenye ufungo aliokuwa nao. Alikuwa ni binti wa kunyamaza ndani ya kule Shamu. Alikuwa ni binti ambaye asingeweza kutangaza Israeli yake kama ni mahali sahihi. Unasema kwa nini? Ikiwa anajua majeshi ya kule, hawakusema jamani tuachieni huyo binti, labda chukueni mwingine. Manake ndani yake lazima, kama ni Mtanzania tuliye naye leo, angeanza kusema ise, hata yule jemedari hakunisaidia, hata yule mfalme hakunisaidia, hata yule ndugu yule hakunisaidia. Hakuna sababu gani ya kutangaza habari nzuri za kule? Hapana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ndani ya moyo wake, kama angekuwa mimi kwa leo haleluya, kama angekuwa mimi wa leo ningesema kule hamna tumaini kule. Wameniacha mpaka tunavuka mipaka. Sijasikia kwamba kuna aliyekufa kwa ajili yangu. Sidhani kama kuna kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anajua kwamba hawakuongea chochote Israeli. Anajua kwamba hawakumsaidia kwa chochote Israeli. Hawakupiga hatua hata ya kupambana kuonesha bidii ya kwamba ise tuko na wewe, tunatamani uweze kutoka huko uliko. Hawajaonesha bidii yeyote. Lakini mbali na yote kwamba yuko utumwani na kule alikotoka hawajafanya chochote. Pengine amekaa miaka 10 kule Shami, lakini hakuna matokeo yoyote ya barua iliyokuja kwamba jamani, huyo mtumwa basi amefika huko, amekaa sana huko, basi tunamuomba. Pengine hata barua haijaja pale, lakini amekaa bado haoni ubaya ndani ya Israeli, bado anaona mema ndani ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbali na kwamba yuko utumwani, aliendelea kuona kuinuliwa ndani ya Israeli, aliendelea kuona kuvuka ndani ya Israeli, aliendelea kuona baraka ndani ya Israeli. Hata kama alikuwa utumwani, aliendelea kuona kwamba yuko Mungu ambaye hata ninapokaa mahala kokote, yupo Mungu ambaye yuko ndani yangu, na huyo Mungu yuko kule Israeli. Nasema lazima nifanye jambo jipya waweze kujua Shami ya kwamba hata kama ameniruhusu, hata kama Wameshinda vita, lakini bado Mungu wetu hajashindwa. Kwamba kuna vita wameshindwa, kuna vita wameshinda, lakini Mungu aliyeko Israeli si kwamba ameshindwa, ila akawaruhusu tu kidogo ili aweze kujulikana kule. Amewaruhusu kidogo ili aweze kujulikana kule. Nataka nikwambie ya kwamba mahali kokote unakoingia, inuka uangaze. Unapoingia kokote, inuka uangaze. Hata kama ni Iringa hujawahi kuingia, hujawahi kuingia. Inuka uangaze. Mumtikise jirani yako, mwambie inuka, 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 inuka. Ay, ay, ay. Mtikise tena jirani yako, mtikise jirani yako, mwambie inuka, inuka, inuka uangaze. Hey, haleluya. Hey. Umelala, umekaa, hutaki kupiga hatua, hutaki kwenda. Sasa ondoka. Bwana asifiwe. Unajua kitu cha kwanza ambacho lazima jemedari wa Shamu au Naamani mwenyewe na mfalme wake mwenyewe, vitu yani, kitu cha kwanza cha msingi ambacho alikiwaza, alianza kuwaza hivi, kule tulikotoka kupambana vita tukawashinda, yuko Mungu anayeweza kumponya huyu jamaa? Haleluya. Hivi wale tuliowashinda wale, yupo Mungu anayeweza kumponya huyu jamaa? Mungu wa huyu jamaa mbona anamshindia sana vita, lakini hatujaona kama akiponya huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu anayeponya huyu kweli ndio aliyeturuhusu kabisa tukachukua kabisa na mtumwa wao, tukachukua pia na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho Paulo alisema, aliambiwa alipokuwa naomba mwiba umtoke. Aliambiwaje? Aliambiwaje na Mungu? Katika udhaifu wangu, alisema nguvu zake zinatambulika katika nini? Katika udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba ule mwiba uweze kumtoka, uweze kumwachia. Sasa kikawaida naona kama vile jamaa hakuwa na tatizo lolote la zaidi ya huo mwiba. Sasa akaona Mungu, huyu jamaa nikimwondolea huu mwiba itakuwa kama Yesu nimeamua kumwondolea kikombe hiki kimwepuke. Maana yake nikimwondolea hiki kikombe, biashara imeishia hapo. Bwana asifiwe. Lazima walianza kuwaza, hivi kweli aliyeturuhusu kushinda vita ndani ya ile nchi na ukule wanaye Mungu ambaye wanasema ni Mungu aliye hai, anasema kwamba ni Mungu aliyewatoa kule Misri. Hivi kweli hawa jamaa, huyu Mungu atatuponya? Alitangaza nini? Thamani ya alikotoka, thamani ya alikotoka na mahali aliko na watu wake. Ni maombi yangu kwa Bwana, ukiwa mtaani, ukiulizwa kitu chochote, au umekaa unaona mtu amekaa vibaya vibaya, unashangaa tu, labda unaona aise, naona kama mnaumwa hivi eh. Naona ungekuwa ndani ya TAG Utakaso na Karekwa, ungepona wewe. Haleluya. Haleluya. Unajua kwa biashara yako unavyoiona, kama ungekuwa utakaso, ungepenya wewe. Haleluya. Yaani kuna vitu ambavyo kikaa vianze kusoma ndani ya fahamu zako. Unajua kabisa kwamba pengine kuna namna ambavyo Mungu hajaruhusu mimi niweze kupona. Lakini mbali na kwamba sijapona, lakini kuna watu naona wanaponywa. Mbali na kwamba sijapona, lakini naona kuna kiwango fulani ambacho Mungu alinitoa mazingira fulani. Hata kama naona kama sijapona, kuna mazingira fulani ambayo naona kwa macho yangu watu wakiponywa, kwa macho yangu watu wakifunguliwa, kwa macho yangu watu wakivuka kwenye Biashara, naona watu wakitoa shuhuda. Pamoja na yote, naona ukienda hapo utapona. Bwana asifiwe. Yaani pale tuna mchungaji ana upako, tena bado kijana, ana upako wa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Pale tuna wazee wenye hekima, ukifika pale fahamu zako zitapona, akili yako itapona, stress zitapona. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna watu wananielewa sawa sawa? Hebu tupungiane mkono kidogo. Haleluya. Unamwambia kabisa ise kuna mashema pale wako fuata. Muda fulani unajua kinafuata kitu fulani. Unatangaza thamani ya ulikotoka na watu wako. Na kazi ya pili aliyoifanya, kutambulisha nguvu ya Mungu ndani ya nabii kwa mfalme. Naomba tusome ile mstari wa 4 mpaka wa 8. Tusome mstari wa 4 mpaka ule wa 8.
Mstari wa 4 mpaka 8.
Ndio.
Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampeleka mfalme wa Israeli, nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake, akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu ni uwe na kuhuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Amen. Haleluya. Kazi aliyoifanya ni kutambulisha nguvu ya Mungu ndani ya nabii kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia mfalme wa Shami akajua kwamba ndani ya Israeli kuna Mungu na kuna nguvu ya Mungu ndani ya mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nini? Mlicho mtakachoweza kitakachozungumzwa sirini kitawekwa wazi. Amen. Na uwe na hakika huyu binti alikuwa anamwambia bibi yake, walikuwa ndani, pengine wako mezani tu. Bwana Yesu asifiwe. Wako mezani tu, naona kama bwana wako akikutana na jamaa fulani atapona ukoma alionao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe mtazamo. Ndani ya hiyo ajenda, tunaona alihubiri injili pia. Bwana Yesu asifiwe. Alihubiri injili, binti wa watu, mtumwa wa watu, mfungwa wa watu.
Asiye na jina wa watu. Alifanya nini? Alihubiri Injili. Kazi ya kuhubiri Injili ni kwenda ulimwenguni kote na kuweza kufanya nini? Kumtangaza Yesu aliye hai. Kazi ya kuweza kumtangaza, matokeo au mategemeo au matarajio tulio nayo ni watu watoke kule waliko, watoke kule waliko, waweze kurudi nyumbani, waje nyumbani. Maana yake huku Shami sio kwenu, huku Shami sio kwenu, kwa Waamori sio kwenu, kwa Wahiti sio kwenu, kwenu ni kwa Mungu aliyeko Israeli. Huyo Mungu ndiye Mungu ambaye tunastahili kumwabudu, huyo ndiye Mungu ambaye tunastahili kumtukuza. Huko mliko mmepotea, hebu njooni huku. Kazi ya uhubiri. Bwana asifiwe. Na ndio matarajio. Sasa kitu ambacho tunakiona hapo, alimwambia tupende, alimwambia kama masiara masiara, naona akikutana na nabii aliyeko Israeli atamponya huko mwake. Wako ndani, taarifa ikatoka, bibi wa watu kaenda, mume wangu unajua nini? Kasema hivi, yule binti yangu yule mfanyakazi wangu kasema ukikutana na nabii wa Israeli unaweza ukapona. Naamani akaangalia akasema, naweza nikapona. Huko nilipotoka kuwachapa juzi juzi huko. Nilipotoka kuwapiga fujo juzi juzi. Tapona kweli? Akamwambia, hebu nenda kampe taarifa mfalme. Kutoka kwa bibi, kutoka kwa binti ikaenda kwa bibi, ikatoka kwa bibi ikaenda kwa Naamani, ikatoka kwa Naamani ikaenda kwa mfanyakazi wa Naamani. Alafu huyo mfanyakazi wa Naamani, mjumbe wa Naamani, akapeleka taarifa kwa mfalme kwanza wa wapi? Wa Shamu. Taarifa ikafika ndani ya mfalme wa Shamu, na akapanga ratiba akasema, sasa ngoja niende kule. Nakumbuka tulipoenda kule tulitia hasara ya kiasi fulani, tulitia hasara ya pesa kiasi fulani. Sasa naona hakuna jinsi yoyote ili jamaa yangu huyu kamanda wangu apone, inatakiwa niende. Sasa kama nilitia hasara ya nusu, inatakiwa nilipe kilo. Halo, kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Nilitia hasara ya 50%. Sasa inabidi sasa hapa, kwa sababu nataka nikaponywe huko, natakiwa nikapone huko, na pasipo hivyo kamanda wangu huyu anaweza akafa juzi, kesho kutwa tu hapa, na mimi ndo namtegemea huyu. Sasa cha kufanya hapa, nawarudishia thamani ya 50% alafu naongeza na 50%. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajanielewa. Umetoka kupigana vita, kesho ukasema ise, ukaambiwa ghafla tu, bwana, inatakiwa upate kitu fulani, lakini hicho kitu kiko kwenye nyumba fulani kwa mama fulani. Haleluya. Na wewe unakumbuka jana huyo mama ndo nimempiga ngeta pale barabarani. Piga roba pale barabarani, nikachukua pochi. Unaambiwa ise, hicho kitu kiko kwa mama fulani, inabidi uende hapo utakutana nacho. Hakuna sehemu nyingine. Nje hapo umefeli, na ukiangalia ni cha thamani sana. Utakachokifanya ni kulipa ile gharama na kuweza kuongeza thamani tena ile gharama. Haleluya, haleluya. Ndio maana anapanga ratiba ya kwenda, anaanza kujipanga kwanza. Mfalme anaenda endaje jamaa ili apokelewe, Ili apokelewe. Akaweka vitu, kaweka vitu, kaweka vitu, kaweka vitu, inabidi apeleke. Bwana asifiwe. Kama alikuwa ameteka mateka wengine, akasema huyu yeye nimempenda, hao wengine wakae huko, lazima alirudishe. Haleluya, lazima alirudisha. Sasa ikiwa anazungumzia kwenye habari ya kutambulisha nguvu ya Mungu ndani ya nabii kwa mfalme, na tunaona mfalme akapeleka waraka kwa mfalme wa Israeli. Kumbuka ni kutambulisha nguvu ya Mungu ndani ya nabii. Mfalme wa Israeli mwenyewe hajui kama ana nchi, kwenye nchi yake kuna nabii wa Mungu aya kwamba anaweza kuponya.
Na naonielewa sasa? Samia hajui kwamba kuna kanisa la Kalekwa ambalo hilo kanisa kuna watu wa namna fulani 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 fulani, hawajui. Naenda sasa. Lakini pamoja na kwamba hawajui kitu ambacho nakizungumza hapo, huyu mfalme wa Shami akawa ameshajua, akapeleka taarifa naye. Taarifa imefika kule kwa kudhihirisha kwamba huyu mfalme wa Israeli hajui kama kuna Mungu ndani ya nabii ambaye anaweza kuponya. Cha kwanza alichokifanya, alinarua mavazi. Aisee, hizi sasa hizi, hii kufuru. Amen, amen. Hii kufuru. Kwani mimi ni Mungu? Kwa anajua Mungu anajua kuponya, lakini hajui kama kuna Mungu ndani, yaani hajui kama kuna mtumishi ndani ya Israeli. Kwani mimi ni Mungu na niponye, mimi niponye? Kwani ai, kararua mavazi. Ndani ya taarifa ya yule binti, ndani ya utambulisho wa yule binti, mfalme wa Israeli naye akajua kwamba yupo Elisha. Akajua kwamba yuko Elisha ndani ya Israeli. Elisha akatuma mjumbe. Aisee, nenda kamwambia mfalme. Inawezekana ananijua vizuri kabisa, lakini hajui kama Mungu niliye naye anaweza kuponya. Hebu kamwambie. Kwani unaona hayo mavazi wakati unajua kuna mtumishi wa Mungu hapa? Hebu kamwambie kwamba huyo ambaye anakuja, mwambie aje huku. Haleluya. Lazima na mfalme mwenyewe alitoka ikulu akaja ndani anakalekwa, anasema nimesikia kuna kanisa lenye upako, hebu ngoja nikaangalie pale, anaponaponaje huyu mtu, anawezaje kufunguliwa huyu mtu, hebu ngoja nipige hatua nikaangalie. Nataka nikwambie ya kwamba pamoja na kwamba kuna mazingira yoyote ambayo umekaa hapo, nataka niseme ya kwamba pamoja na yote yupo Mungu ambaye anahitaji umtambulishe, anahitaji umtambulishe, anahitaji umtambulishe. Ni kwenye kazi yako, bosi wako ajue ya kwamba uko Mungu aliye hai, yuko Mungu ndani ya Israeli, yuko Mungu anayeishi, yuko Mungu anayetenda. Jamani, haleluya! Nilikuwa najua huyu jamaa kazi yake ni kuniambia utashinda vita. Nilijua huyu jamaa kazi yake ni kuniambia ukitoka hapa huko unakoenda usiende leo, nenda kesho kutwa. Ukienda leo utapigwa. Alijua huyu jamaa ni wa kuniambia hivyo tu, sio jamaa wa kuponya huyu. Nasikia anaponya, hebu ngoja na mimi nikaangalie. Ifike hatua, ifike hatua baba, ifike hatua siku inafanyika surprise, inafanyika surprise. Tunashangaa hapa askofu anafika surprise. Amesikia nini? Amesikia kwamba kuna kitu kule nani anakalekwa kimebadilika, kuna mazingira ambayo yamebadilika, kuna kiwango fulani kimepanda. Hatuweze kuona sasa hata Magembe anakuja surprise. Nimesikia kuna jamaa hapa ambaye anaunguruma kweli kweli, nimesikia kuna kiongozi mahali fulani, hebu ngoja nikaangalie, tuweze kuona kwamba yuko Mungu ambaye yuko mahali pale, pamoja kwamba ni kanisa dogo, lakini yuko Mungu anayehubiriwa mahali pale, yuko Mungu anayetenda mahali pale, yuko Mungu ambaye hashindwi mahali pale. Jamani, haleluya!
Yeah.
Yaani siku hiyo iwe ni hii shamla shamla, lakini hayawezi kuja kama hautaondoka na kuangaza. Hayawezi kuja kama usipoondoka na kuangaza. Kuna mtu ambaye kwenye uimbaji anaona yani kama najilazimisha tu, naona kama najilazimisha yani, mbona mimi mbona sogei sogei hivi, naona kama najilazimisha. Anasema ondoka uangaze. Amini mwana maombi, lakini naona kama upako umeisha. Ondoka kwenye hicho kiwango, ondoka. Haleluya. Wewe ni mwinjilisti sawa, lakini ondoka kwenye hicho kiwango. Ifike hatua anafanya uinjilisti kama wa Paulo, wanaitwa barazani.
Anamwambia mpaka mfalme Agripa, unajua mfalme, mimi unajua vizuri, mimi nilikuwaga ni Farisayo, wale waamini, unajua. Sasa nimekutana na jamaa mmoja, unajua huyo jamaa alifanyaje? Aliniambia, aisee, mbona waniusi? Yaani Paulo mbele ya mfalme akaanza kumhubiria Injili, akamwambia huyo ndiye aliyeniokoa, huyo ndiye aliyenitoa. Mfalme Agripa anamwambia, unanishawishi na mimi nije kwa huyo Yesu. Haleluya, haleluya. Lazima ifike hatua kwamba Mungu aliye hai anatambulika mataifa yote, anatambulika mikoa yote, anatambulika maeneo yote, kwamba yuko Yesu aliye hai. Usisubiri mpaka siku ya ushuhudiaji. Ukikaa na rafiki yako hapo hapo ushuhudiaji, napiga story safi kabisa, story zinaenda, story zinaenda, anajichanganya tu kidogo, anajichanganya tu kidogo, anaingia kwenye key hapo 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 hapo. Lakini ungekuja pale na Kareko pale karibu na kanisa la KKT, unapajua eh? Pale naona hilo litaisha. Bwana asifiwe. Nisomee Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza. Isaya 60 mstari wa kwanza. Hiyo ndiyo lala salama ya Jumapili ya leo. Haleluya, haleluya. Isaya 60:1.
Tasoma.
Amen.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Mrudia tena.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Ndiyo. Tumeshapata wote hapo? Hebu tusome wote kwa pamoja. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka.
Uangaze.
Hebu turudi nyuma hapo hapo, turudi nyuma kwenye 21 ile sura ya 59. Kwenye 21 ule mstari, ile sura ya 59. Anasemaje?
Nasema tena katika habari zangu, hili ndilo agano langu nalo, asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele.
Ndiyo. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia. Hebu nione watu wanaosema naondoka leo.
Amen.
Nione watu wanaosema naondoka leo.
Amen.
Haleluya. Hebu sema naondoka.
Naondoka, naondoka, naondoka
Sasa naondoka. Naondoka kwenye hiki kiwango.
hiki naondoka
Naondoka kwenye haya mazingira yanaonekana ni dhaifu, ila kwenye hiki kiwango napiga hatua, napiga hatua, naondoka.
kwenye haya mazingira inaonekana ni dhaifu, ila kwenye kiwango napiga, napiga, naondoka.
Haleluya. Sema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia. Kwa hakuna namna ambavyo unaweza ukaondoka ukaangaza isipokuwa nuru imeshuka juu yako. Na ukisoma Yohana anasema kwamba ilikuweko nuru, anasema kwamba imekuja nuru, lakini watu wakapenda nini? Giza. Nuru ni Yesu Kristo. Na anasema kwenye ile 21:59 kwamba roho yake itakuwa juu yetu. Maana yake ni kwamba ikiwa ndani yako tayari unaye Roho wa Bwana, tayari ndani yako unaye Yesu aliye hai, nataka nikwambie ya kwamba kazi uliyo nayo ni kuweza kuondoka mahali hapo na kuweza kuangaza. Haleluya! Uweze kuondoka hapo ulipo na kuweza kuangaza, uweze kuondoka mahali hapo ulipo, uweze kuangaza kwenye kiwango hicho ulicho nacho.
Amen. Amina.
Upige hatua, upige hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Hautaweza kusimama juu ya roho ya Mungu ndani ya mtu, kwamba maneno yake hayatatoka kinywani mwetu na kwa watoto wetu. Maana yake ni kwamba kama hautasimama hapo, ni roho ipi ambayo iko juu yako? Roho ipi? Roho ya kuzidi kukaa hapo. Naona babu yangu aliondoka bila kukalia hata kiti. Alikuwa anakaa chini wale. Naona hapa siwezi nikasogea hapa. Naona hapa hamna namna hapa. Kuliona hata kochi. Hata kochi kweli hapo kwa mazingira ya kuna kochi hapo. Kuna sofa kweli hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini roho wa Mungu ndani yako anakuambia ondoka uangaze. Nuru yako imefanya nini? Imekujia. Utukufu wa Bwana umekuzukia. Utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kwamba mtaji ni mdogo, haijalishi kwamba ni biashara ndogo, haijalishi kwamba kwenye kazi ulio nayo unaona kama mshahara ni mdogo. Ondoka ufanye nini? Uangaze. Ikupe tu ufahamu wa namna ya kuweza kucontrol. Ondoka uangaze. Amen, amen.
Amen.
Wanaangalia wanasema, yule na kamtaji kake yule anajikongoja tu, anajikongoja tu, lakini wanashangaa leo yupo. Anayejikongoja wanashangaa kesho yupo. Anayejikongoja wanashangaa kesho kutwa yupo. Alafu wale ambao hawajikongoji wanashangaa leo wapo, kesho hawapo, kesho kutwa hawapo, kesho kutwa hawapo, mara siku tatu hawapo. Lakini anayejikongoja wanashangaa bado yupo. Kwa nini? Kwa sababu ameamua kuondoka na kuweza kuangaza. Ameamua kuondoka na kuweza kuangaza. Kuna mtu mmoja akaniambia siku moja, akasema, ise, ili uweze kukua kiroho, ili uweze kupanuka kifikra na kiufahamu, usipende tu kukaa ndani ya kanisa kubwa. Unaona, unaelewa sasa? Unaona, unaelewa sasa? Uko City Harvest, maskini ya Mungu, wewe ni mwombaji. Amen. Au maskini ya Mungu, wewe ni mwalimu, una upako wa ualimu, una upako wa uinjilisti. Amen. Au uko City Harvest huko Bahari Beach pale, unaingia kwanza unawaza hivi naingiaje humu na ndara. Amen, amen. Na unaweza ndani yako unawaka moto. Huyu jamaa akaniambia usipende kuanza kukaa tu mahali ambapo kanisa kubwa. Kwambia kahuduma kako hako. Kata tambulika. Amen. Pale kuna walimu ambao ana kitambi iko hivi. Anatembea hivi. Amen. Anapiga suti ambayo hiyo suti ya 800,000. Katundua pale. Wewe unaenda pale na mikono yako mirefu na tai yako umenyonga pale. Nikikupiga hesabu hapo wewe una 20,000 hapo au na 30,000. Yaani hapo umepiga chini mpaka juu tayari umeshamaliza. Amen. Haleluya. Cha kwanza utakachokiangalia, hawataangalia upako wa uimbaji ulio nao. Cha kwanza kuangalia, wataangalia huyu kweli ni mtumishi huyu. Ala, huyu labda ndio kaokoka leo. Haleluya. Huyu kaokoka leo. Kwa hiyo huyu kaokoka leo, hebu tumpe mzazi kwanza. Tumpe mzazi kwanza. Tumpe mzazi kwanza kidogo. Habari yako, habari yako, salama. Mimi ni mgeni hapa. Ni mgeni hapa. Sawa. Mtumishi fulani. Nakukabidhi huyu, nakukabidhi huyu. Huyu kijana uwe naye sawa. Bega kwa bega ukienda kokote uwe naye sawa. Siku isiishe bila kumpigia. Mpe maneno ya kukulia wokovu sawa sawa. Haleluya. Nimekwambiaje? Jamaa huyu ananiambia kwa uinjilisti wako Ukiingia mahali tuliko unafukiwa, piga mguu pande hapo uonekane. Kwambia nenda mahali ambapo kanisa ni changa, huduma zinatambulika. Amen. Mahali hapo ndipo ambapo hata uwepo wa Mungu ndani yako unajitambulisha. Amen. Ukikaa akili haikai sawa sawa. Mbona bench, mbona kiti namba 2 pale hakina mtu? Sasa kule unakaa, kule unafika tu wanaanza kutafuta viti viko wapi? Jamani. Viti viko wapi? Watu hapa hamuoni kama wamesimama. Viti viko wapi? Amen, amen. Lakini kwa nini kiti namba 2 hakina mtu? Kesho nawaza hapa, mimi ni mwalimu kweli, lakini Baba naomba unipe ujasiri wa kiinjilisti. Kesho lazima niende na mtu mmoja. Haleluya, haleluya. Lazima ifike hatua kwamba ise kwa upako huu, lazima ifike hatua kwenye nafasi ambayo unaiona pale. Ningekuwa kule City Harvest watu wasingeweza kuona. Ningekuwa kule wasingeweza kuona upako nilionao. Wangenikabidhi mzazi ili aweze kunipa maneno ya kukulia wokovu. Usile mawe, usile mawe, usile mawe, unywe maziwa yasiyogoshiwa. Haleluya. Lakini mahali hapa unaona kabisa, na unaona kabisa kwamba kwa namna hii Mungu achilia upako tufike mpaka kule. Haleluya. Miaka ijayo tuwe kule kule. Bwana Yesu asifiwe. Achosema nini? Ondoka uangaze. Unapoondoka hitimisho liwe ni kuangaza, sio uondoke tusikie jamaa alikuwaga na upako. Lakini sasa hivi hatuoni wana maombi kweli, hatuoni zaidi, hatuoni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zaidi kwenye kuondoka na kuangaza. Ikiwa alikuwa mtumwa, alikuwa mfungwa, alikuwa hana jina, alikuwa ni mtu ambaye yuko ndani ya nchi ya ugenini, pamoja na yote tunatakiwa kuweza kuinuka na kuweza kufanya nini? Kuangaza. Kama aliweza kuangaza, tuweze kuangaza zaidi. Amen. Mahali hapo naomba usimame kwa miguu yako. Praise, praise, karibu. Karibu praise.